Karibu Latona Hotel.
Mimi naomba niwaeleze mapema kabisa. Mimi kama mkuu wa mkoa nikija kutembelea mahali, siangalii mazuri yaliyofanyika. Huwa naangalia mabaya ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo kwa mazuri yaliyofanyika yote ameshaelezewa na mbunge, yote ameshaelezewa na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi najikita kwenye mabaya ambayo sisi tunayafanya ambayo yanaturudisha nyuma. Nienda kutembelea kata ya Mbureti kuangalia mradi mkubwa wa maji ambao serikali yetu imeleta karibu milioni 900 na kitu kwa ajili ya kuhudumia vijiji zaidi ya 5. Mradi ule nasema umekamilika. Lakini je, wananchi wanapata maji? Kuna ubabaishaji mkubwa, wananchi hawapati maji. Nimefika pale naulizia utaratibu wa ukusanyaji mapato haueleweki. Matumizi ya pesa zinazopatikana pale haueleweki. Taratibu hazifuatwi na viongozi mpo. Ule mradi hautoleta tija iliyokusudiwa na serikali. Lakini sio viongozi peke yake, na wananchi mpo. Pale limejengwa tenki kubwa tu zuri tu, lakini naambiwa maji hayafiki kwa wananchi, ati mipira inakatwa. Lakini nani anakata mipira? Hiyo mipira imezikwa ardhini mita 1 kama inavyotakiwa, afu wananchi kachimbua mita 1 kwenda kukata hayo maji. Sio kweli. Wewe unakuta mradi haujasimamiwa vizuri, watu wametandika mipira ardhini, hata mtoto mdogo tu akipita na jembe akikata, ndio imekuwa excuse ya wananchi kukosa maji. Nimetoa maagizo na nimewapa siku, na nasubiria maagizo kutoka kwa mkuu wa wilaya. Ubabaishaji huo haukubaliki. Kwa hiyo mradi mkubwa umejengwa milioni 900, lakini wananchi hawajapata maji na tenki limejaa. Serikali kama serikali inaleta pesa kwa ajili ya faida kwa hudumia nyinyi, lakini utekelezaji unakuwa wa hovyo na nyinyi mmekaa tu. La kwanza hilo. Baada ya kutoka pale, kilichoniumiza pale, nimekuta ile shule Monuna ni bado shule ya kizamani, haina hata sakafu. Ndani ya darasa mmejaa mavumbi. Nimesema mapema lakini narudia kwa nini nilisema hivi. Haikubaliki. Serikali imetuletea pesa milioni 20 tu kujenga madarasa na tumefanikiwa kujenga. Serengeti tumekosa milioni 20 ya kwenda kuweka sakafu kwenye hiyo shule mpaka wanafunzi wanakaa chini, funza, chawa, nini wako mle. Nimekaa kwenye ile darasa nauliza wanafunzi maswali, nimekaa kama dakika 15 tu. Nimetoka jasho mwili mzima. Tatizo ni nini? Ni sisi wenyewe. Na nitawaonyesha tatizo sisi tunalisababishaje. Baada ya kutoka pale, nimeenda kutembelea kituo cha afya Kenyana. Kile kituo mmekisimamia vizuri sana. Na nawapongeza kabisa kwa sababu kazi inaendelea pale ni nzuri sana. Lakini bado nimekuta umaliziaji sio mzuri. Kazi haijamalizika. Kazi imeenda kwa viwango vizuri kabisa, lakini haijamalizika. Nimekuta hata balbu hakuna. Nimekuta wamelima hospitali, wamelima bamia mle. Nimekuta mbao ya kutundikia drip ya mbao. Tena hiyo ya mbao amechonga tu mama nesi pale, ameamua kuichonga tu pale. Lakini nimekuta kuna shida ya maji. Nimetoa maagizo na nimewapa muda maji yafike. Kuna mradi unaendelea, nimesema maji yafike pale na nimewapa wiki 3 nafikiri. Serikali imeleta pesa nyingi kujenga zile barabara, lakini mitaro iliyochimbwa pale na kujengwa huwezi kuamini kama akapewa mkandarasi kufanya ile kazi.
Nimekuta mtaro umechimbwa hauzidi nusu mita, robo mita, na hata ikisema nusu mita ni kubwa. Ukichomeka ile futi ya sentimita 12 inakuwa ndefu kuliko mtaro. Nimekuta mitaro ile imejengwa, imechimbwa mbele ya maduka, lakini hakuna madaraja ya kuingilia madukani. Wananchi wanaishia kuweka mbao mbao tu, na wengine ndio wanaamua kujitolea kujijengea vivuko. Hiyo kitu haikubaliki. Lakini nimeingia kwenye mtaro mmoja, unavuta mawe yanatoka kwa mkono ambayo yamejengwa kwa simenti. Sasa serikali itatuletea mamilioni ya pesa, lakini kama hatuwezi kusimamia na kuhakikisha hao tunawapa kazi wanafanya kwa viwango, tutaendelea kuwa maskini maisha yote na serikali yetu itaendelea kupoteza pesa. Nimetoa maagizo, hatua zichukuliwe. Yule mkandarasi asimame kuendelea na kazi. Nimemwagiza mkuu wa wilaya afanye uchunguzi na anipe taarifa. Hakuna mahali nimejisikia shida kama mle sokoni. Kuna vitu vya ajabu vinafanyika mle sokoni. Choo huwezi kujisaidia, hata kama umebana, ukiingia kile choo cha sokoni mle huwezi kujisaidia. Hakuna ukarabati wote unafanyika mle sokoni. Lakini wananchi mle wanalipa kwa mwezi, wa chini analipa milioni 50 na wako 50,000, lakini wako wanaolipa mpaka laki 80,000, lakini halmashauri wanapata 20,000. Hata huyo anayelipa laki, halmashauri anapata 20,000. Watu wamehodhi soko vibanda 4 5, na wenyewe wamepangisha watu. Alafu halmashauri haina pesa ya kuweka hata sakafu kwenye shule, lakini pesa pale zinaenda kwa wananchi tu, zinaenda usijui kwenye wananchi au sasa wanakula hizo pesa. Muda umeenda, natoa maagizo. Wale wote ambao wako sokoni kwa sasa hivi wanafanya biashara wapewe mikataba ya vile vyumba na halmashauri. Sijui naeleweka ninachokisema. Mfanyabiashara ambaye amepangishwa na dalali ambaye ndio analipwa 50,000, alafu yule dalali 50,000 anatoa 20,000 kwa halmashauri. Nimetoa maagizo waorodheshwe wale wafanyabiashara ambayo yuko kwenye kibanda sasa hiyo. Waandikiwe mikataba na waingie mkataba na halmashauri na walipo hiyo 50,000 halmashauri. Na kila kibanda kitakuwa 50,000, lakini itaingia 50,000 yote halmashauri. Kwa hiyo wale wote waliohodhi vibanda, kama afanye biashara pale asiorodheshwe. Na nachoshukuru mnawajua. Hatuwezi kwenda na utapeli huo katika serikali yetu. Hatuwezi kuwatapeli wananchi. Na kama wasipotekeleza hilo, wale wananchi wasilipe. Hakikisha mwananchi unaenda kutoa 50,000 yako, unapewa risiti halali ya halmashauri ya manispaa ya Serengeti. Mmenielewa wananchi? Najua kwamba atakaoathiri ni nyinyi. Unaweza kutoka hapo kuna kibanda cha mkuu wa wilaya, unaweza kutoka kuna kibanda cha mbunge, unaweza kutoka kuna kibanda cha mwenyekiti wa halmashauri. Sasa kama na nyinyi mna vibanda vyenu mle, imekula kwenu. Nataka majina ya wote watakaopangishwa pale, na nimetoa mwezi mmoja tu. Muandae mikataba na muwapatie mikataba. Kwa hiyo aliyoko kwenye biashara mle sasa hivi ndio ana uhalali wa mkataba. Nikamtafuta mwenyekiti wa soko akajificha. Hajui kama mimi na uwezo wa kumuita. Nitamwagiza mkuu wa wilaya amuite. Ndiye soko linatakiwa kufanyia ukarabati. Mle ndani nachoshukuru nimekuta wafanyabiashara wengi mle ndani. Kwa hiyo inaonekana soko lina fedha. Sasa tusiwaangushe wananchi wetu ambao wamekaa kwenye soko. Kwa hiyo tuhakikishe tunawasapoti kwa kadiri inavyowezekana. Kila mradi ambao umeletewa pesa na hujakamilika, yanatolewa maagizo halmashauri itumie vyanzo vya ndani kumalizia huo mradi. Lakini kama alivyosema mbunge hapa, huu mradi uliletewa pesa baada ya kufanyika feasibility study ikaonekana hizi pesa zinatosha kufanya mradi. Sasa kama pesa zimeliwa, mradi haujamalizika, alafu mnawaambia halmashauri amalizie. Sasa si watu wote watakuwa wamalizi miradi, wanajua halmashauri wataambiwa wamalizie.
Lakini mbona sijasikia hata mmoja amewekwa mahabusu kwa sababu ameharibu mradi? Mbona wao wanatuharibia miradi wanahamishiwa tu? Unakuta alikuwa hapa mkurugenzi hapa amekula hela zetu, tumemsemea, unashangaa amehamishiwa wilaya nyingine.
Wanalindana mkuu.
Na huku jibu nyuma linakuja halmashauri imalizie. Hilo sio jambo sahihi. Lakini sasa nyie wananchi hamhusiki kwenye miradi. Nyie wananchi na viongozi wenu hamhusiki kwenye miradi.
Wanasema wewe ndio kelele.
Kwa hiyo wananchi, msikubali, viongozi wenu tupo. Msikubali ubadhirifu unaofanyika kwenye miradi. Kwa hiyo miradi yote tunazungumzia, miradi ya maji, pesa zimeletwa zinaisha, mradi haujakamilika. Hospitali, pesa zimeletwa za kutosha kukamilisha hizo hospitali, na mikoa mingine wamekamilisha, si hawajakamilisha, wameachiwa halmashauri. Halmashauri wenyewe hawana mpango, pesa hizo kukusanya wanashindwa, watu wanatumia, na ndio chanzo chao kikubwa cha mapato soko kwa mfano, lakini hawafuatilii kuhakikisha hizo pesa wanazipata. Kwa hiyo niwaombe wananchi, na sisi tujue hii miradi ni ya kwetu, tusikubali mpige mayowe. Sisi tumeajiriwa na serikali, tunalipa mishahara. Mimi nikitamani siku moja serikali ije na mabadiliko katika utaratibu wa kutulipa mishahara, itulipe mishahara kulingana na utendaji kazi wetu. Kuna watu tunakaa maofisini mle hatufanyi kazi, lakini unajua mwisho wa mwezi milioni yangu iko hapo inaingia, na ikichelewa naandamana. Na wakisha na nchi serikali ikaanza kutulipa mishahara kulingana na utendaji wa kazi, kuna watu wataishia na 40,000 mwisho wa mwezi. Nilikuwa mbugani kule, sijakuta mtu hata mmoja wa Mara ameajiriwa mle.
Wametoka Arusha wote.
Lakini na nyie mjiangalie kwa ukorofi wenu, nani atawaajiri? Kila siku mnagombana na mipaka. Umemsikia huyu jamaa anasema mipaka ya vijiji 7 na GN. Jamani, GN ni kitu ambacho kimeandaliwa kama alivyosema mwenyewe mwaka 68. Serikali ndio inaitegemea hiyo. Kwa hiyo usitegemee serikali itahamisha GN. Kwa hiyo mnachokosa ni uelewa tu. Na sisi kama viongozi wenu tunatakiwa tuwepe uelewa. Kwa hiyo wananchi mnakosa faida ya Serengeti, kwa hiyo migogoro mnayoanzisha ambayo mnafikiria mnaonewa, kumbe hamuonewi, hamjui tu, na hakuna anayekunyima haki ya kujua. Hata ukija ofisini kwangu mkuu wa mkoa, nitafutieni siku mimi nichukue na GPS, nichukue na ramani, kama mimi niwaoneshe hapa ndio inatakiwa kwa beacon. Kama uniamini mimi, mtafute mtu yote wa ardhi tu anayejua kubeba ile GPS. Hawaonesheni, msidanganywe na wanasiasa. Kwa hiyo kukiwa kuna mgogoro kati yenu na mbuga, mtapata uwekezaji. Mtawafanya hao TANAPA mnaoona wabaya, mnaikosa ile 30% yao ya kutoa kwa jamii. Wao wana kifungu ambacho wana fungu la fedha kisheria linatakiwa litumike kwa wananchi wanaozunguka mbuga ya wanyama. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa na mkuu wa wilaya yuko nyuma kule, sisi ni watumishi wenu, tumoja kuwatumikia nyie. Sisi tuna wajibu wa kutatua changamoto zenu asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo msisite kutupatia changamoto zenu. Usikae unasubiria wakati nakuja kwenye kikao cha mkutano wa hadhara ndio uanze kuleta shida yako. Kosa kubwa.
Karibu Latona Hotel.